Sasa itabidi tufanye tu mfungo. Kwa kuwa mwanao hajapatikana, hakuna kilichoharibika. Itabidi twende kanisani tusifu na kuabudu tu.
Sawa mchungaji, mimi niko tayari kwa maombi.
Sasa mama, naombi moja, naomba niingie ndani badilishe nguo tuongozane kanisani.
Sawa mchungaji.
E Mungu wa majeshi, tunajikabidhi mikononi mwako kwa kuungama dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kusimama mbele zako.
Nazareti, tuko mbele zako tena saa hii Mungu wetu, tunaenda kujikabidhi kwako tena Mungu, ukaenda kusikiliza maombi yetu Mungu wetu.
Tega sikio ulisikie sauti ya mama huyu mnyonge aliyekuja mbele yako kwa ajili ya mwanaye.
Naomba kwa rehema yako tawala mahali hapa uende ukalisikie.
Asante Yesu.
Aha, kijana wangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri bosi.
Okay, sasa ujiandae, kesho kuna sehemu nataka nikupeleke.
Sawa, haina shida.
Okay.
Xiorimapo kizie.
Hongera sana kwa kazi nzuri ulioifanya, na nimetumwa nikuletee zawadi, na yote ni sababu ya kazi nzuri uliyoifanya. Pokea zawadi yako tuliyokuandalia.
Atabaki kuwa mkubwa siku zote. Mungu ni mkubwa na atabaki kuwa mkubwa siku zote.
Vita imeshaanza. Tena ni vita kubwa sana. Ila kwa sasa niachie mimi.
Asante Baba mbinguni, asante kwa uzima. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa kuungama dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kusimama mbele zako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupo mbele zako tena saa hii Mungu wetu, tunaenda kukukaribisha.
Ee Mungu Baba wa majeshi, tunajikabidhi mikononi mwako kwa kila kitu, maana umesema atakaye shukuru utamwongeza zaidi.
Katika jina la Yesu. Asante
Asante Baba.
Mungu wetu wa mbinguni Baba, tunakushukuru tena saa hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu. Tupo mbele za Kristo wa Nazareti Mungu. Tupo mbele zako tena saa hii Bwana Mungu, tunaenda kukulilia Bwana. Katika vipi mchungaji?
Nahisi kuna nguvu za giza zimekuja kutujaribu, na inanipa picha na tafsiri kamili kwamba yale nilikuwa nikiyaota na kuyafikiri ni kweli.
Kwa hiyo mchungaji, mwanangu atakuwa amemchukua.
Nguvu ya Mungu je kushindwa na jambo lolote. Hata kama wamemchukua, hawatamtumia kama walivyopanga.
Sasa tufanyaje mchungaji?
Hapa kikubwa ni kuendelea na mfungo na maombi tu kwa ajili ya kukemea nguvu za ibilisi shetani.
Asante Mungu katika jina la Yesu.
Nasafisha, nasafisha mkuu wa anga, mkuu wa bahari, mkuu wa ardhi, nakataa.
Naomba Bwana Mungu wa mbinguni Bwana, tunaenda kukukaribisha tena mahali hapa Mungu, ukaenda kuokoa maisha ya mwanangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Mungu.
Baba ulisema tutakuwa kichwa na tutakuwa mkia. Naamuru mamlaka, naamuru damu ya mwana-kondoo, naamuru damu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nasafisha, nasafisha, nakataa roho za mauti, nakataa roho za kuzimu, nakataa roho za kukata tamaa.
Ninaomba Bwana, niko mbele zako sana, mimi mwana wako Bwana, ninaenda kukulilia Mungu wa mbinguni. Hakuna Mungu zaidi yako, wewe ndio Mungu peke yake, wewe ndio unayeweza katika maisha yetu Bwana, ukamwokoe mwanangu Yesu, katika jina la Yesu wa Mungu,
Asante Baba, naamuru viwango vyote vinavyozingira eneo hili navisafisha, navisambaratisha katika pande pande. Nakataa mizimu yote, nakataa maagano ya ukoo, nakataa maagano kwenye majina. Fire, fire, fire. Nakataa, nakemea roho za mauti zote, roho za kukata tamaa, nasafisha katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba,
Asante Baba, hakika wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye Mungu mkuu.
asante Mungu.
Usiogope, najua unachokiwaza, ndio maana umestuka kuniona hapa. Mimi ndio Malkia Sofia.
Siore mapo kizee.
Sasa hakikisha vita hii unaishinda. Leo nitakuachia mtu kutoka kuzimu. Mshirikiane pamoja kupambana na huyo mchungaji. Huyo mwenzenu amefanya kazi kubwa sana. Kwa sasa mwacheni aendelee kumfunga Rakeli.
Sawa Malkia.
Ya leo leo yamebaki machache wewe, ya leo leo. Ya leo leo, ya leo leo, ya leo leo yamebaki machache wewe. Machungwa ya leo leo, ya leo leo, nunua matatu nikupe mawili nyongeza. Ya leo leo.
Acha uoga. Na kuhitaji ofisini kwangu. Kuna kazi nahitaji unifanyie.
Bosi, jambo gani tena Pamula? Mimi nimeshaachana na mambo ya wizi wizi, utapeli, sifanyi sasa hivi najuzia machungwa yangu bosi. Mbona hivyo jamani?
Ukiwa tayari kufanya kazi yangu, nitakulipa vizuri. Hautakuwa tena na maisha ya umaskini. Utanikuta ofisini.
Mama, tuna mambo mawili makuu ya kuyazingatia. Kwanza ni sisi ambao tunafanya maombi tu tuna imani thabiti na sahihi. Pili, tunayemfanyia maombi awe tayari kuzipinga na kuzikataa nguvu za shetani. Ndio maana tokea mwanzo nilikuwa nakwambia umlete nimfundishe misingi ya kumshinda shetani na kuyakataa maagano yake. Lakini hamna kilichoharibika. Wewe endelea kumtafuta tu, akipatikana tutafanya jambo litakuwa zuri na rahisi kabisa.
Sawa mchungaji, mimi nitaendelea kumtafuta. Nikimpata tu nitampasha habari.
Basi hamna shida mamangu.
Amina.
Ulisema ulishawahi kuwa mganga.
Lakini uganga wangu wenyewe ulikuwa tu ni wa kitapeli, sio wizi.
Oh. Ulishawahi kushiriki masuala ya kiuchawi?
Uchawi? Nilikuwa nautaka sana. Ningepata hata kauchawi kidogo ingenisaidia kwenye aka kashughuli kangu kitapeli.
Okay, sasa mimi nataka nikupe uchawi kidogo. Anyway, kazi yako ni kuhakikisha unamfuatilia Akili na kumchunguza. Na uhakikishe chochote anachokifanya unaniletea taarifa mpaka pale nitapokuambia basi. Na kuhusu malipo, nitakupa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa kila utapokuwa unaniletea taarifa. You know?
Umesema utanipatia shilingi 1000 kila siku?
Sio 1000, ni milioni 1.
Bosi.
Halo.
Harakei mwanangu, umepokea simu leo? Mungu ni mkubwa.
Mama, kuna nini? Mbona sikuelewi?
Mwanangu, uko salama kweli?
Niko salama mama. Kwani vipi?
Hakuna kitu chochote kibaya umefanya?
Mama, hebu niambie basi kuna nini?
Kuna mambo mengi yametokea hapa katikati, ila nashukuru kwa kuwa umepokea simu. Mwanangu, ni dhambi gani umetenda? Hebu niambie.
Sijafanya chochote mama.
Najua huwezi kusema ukweli, ila nina ombi moja tu kwako. Naomba kesho uje nyumbani, mchungaji anahitaji kuongea na wewe. Usipuuze. Narudia tena, usipuuze. Mwanangu, upo kwenye hatari kubwa sana.
Ni hatari kubwa.